Unajua ni Mungu wetu pekee anayejitambulisha kwetu sisi kama Baba. Yeye ni Mungu pekee ambaye anatuchukulia sisi kama watoto wake. Na kwa sababu sisi tumekuwa watoto wake, ni vyema basi kujifunza ni nini haswa tunanufaika na kuwa watoto, ni nini tutarajie kutokana na kuwa watoto wake. Na ndiyo maana tunajifunza mambo haya ili tupate kuwa na uelewa kamili ya kwamba tumepata nini baada ya kumpokea Yesu mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8, amebarikiwa mtu ule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hii ni ahadi nzuri kwangu mimi na kwako wewe. Mungu anatanguliza kutangaza, anatanguliza kusema. Kama wewe ni mfanya biashara, kama wewe ni mtu unayejishughulisha kwa namna yoyote, anakufananisha wewe na mti. Anasema hivi ya kwamba inawezekana kwako wewe kuwa mtu mwenye kufanikiwa katika biashara, kuwa mtu mwenye kuongezeka katika kipato. Maana anasema mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Piga picha katika biashara yako uwe ni kama mtu ambaye amewekwa sehemu ambapo kuna wateja wengi. Anasema hivi, uenezao mizizi yake karibu na mto. Ina maana Mungu ana mpango katika biashara yako, katika kile unachokifanya kukuingizia kipato, kikue, kitanuke, kiongezeke. Tena anasema hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Katika kukutanua kwako hiyo biashara, katika kuongeza hicho kipato chako, Mungu anaendelea kueleza ya kwamba yeye anataka kukuona ukikua, anataka kukuona ukifanikiwa, ukiingiza fedha zaidi, ukiwa na kipato zaidi. Na pili anakwambia hata wakati ambapo biashara zingine zitakuwa zinayumba, yeye atakuwa pamoja nayo kukulinda, maana anataka kukuona ukifanikiwa. Anaendelea kusema, bali jani lake litakuwa bichi, wala hutahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hataacha kuzaa matunda. Hii ni kuonyesha Mungu ameweka commitment. Mungu amejitoa kwa ajili ya mafanikio yako. Ametangaza ya kwamba hivi mimi nataka nikuone wewe katika biashara yako ikikua, ikistawi, ukifikia wateja wengi zaidi, ukiongeza kipato, ukiishi maisha ya baraka zaidi. Sasa ninajua kwa wengine inawezekana ni jambo ambalo haliingii kichwani, kwa sababu wao wamesikia toleo la Mungu ambao halihusishi na mafanikio. Lakini huyu ni Mungu wangu ninaongelea, Mungu ambaye anapenda kukuona wewe ukifanikiwa, Mungu ambaye anapenda kukuona wewe ukistawi. Ukimwamini yeye anaweza akafanya. Ndio maana ameendelea, ndio maana alitangulia kusema katika mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kumbe hizi baraka ambazo tumeziona za kuona biashara inafanikiwa, kuona unapata wateja wengi zaidi, kuona unalindwa dhidi ya mabaya akina chuma ulete, watu ambao wanakusudia kukuibia, kukuona unafanikiwa, unastawi. Kumbe hizi baraka zote zinakuja iwapo umemtumainia Bwana, iwapo umemwamini Mungu. Kumbe wewe una sehemu yako katika kufanya baraka za Mungu ziwe halisi maishani mwako. Watu wengi wanadhani kwa sababu wao wamemwamini tu Mungu, basi kila kitu kinajitokeza tu yenyewe. Hapana, mambo hayako namna hii katika masuala ya kiroho. Wewe una sehemu yako katika kumkumbusha Mungu. Wewe una sehemu yako katika kudai baraka hizi. Wewe una sehemu yako katika kumwamini Mungu. Kipindi wengine wanaamua kuamini waganga ambao watawaletea wateja kwa njia zisizokuwa halali, wewe unaamua kumwamini Mungu. Na kwa sababu umeamua kumwamini Mungu, Mungu anakuheshimisha wewe kwa kupatia wateja waliokuwa halali. Kumbuka, Mungu anataka usike katika biashara yako. Mungu anataka usike katika kile kinachokuingizia kipato, maana yeye anataka akitanue, akiongeze, kikupatie wewe faida ili uweze kufurahia maisha yako ya hapa duniani. Lakini ili ahusike, lazima umwamini, lazima umshirikishe katika biashara yako. Ndio maana tunakumbushana, lazima usome neno la Mungu, ujue haki zako, kisha uombe ili kumruhusu yeye kuhusika katika maisha yako. Barikiwa mtu wa Mungu.